Nakushukuru. Naitwa Exaudi Kigahe, naibu waziri wa Wizara ya Viwanda na Biashara. Leo tumehudhuria mahafali ya 59 ya Chuo cha Elimu ya Biashara Tanzania kwa maana ya CBE ambayo tumefanyika hapa Dar es Salaam kwa maana kampasi Dar es Salaam, lakini tutaendelea pia na kampasi nyingine. Sisi kama wizara ambao ndio hasa walezi wa chuo hiki, kwanza tunajivunia kwa kazi kubwa inayofanywa na wahadhiri, lakini pia na bodi ya chuo ambayo kwa kweli tunaona sasa matokeo ya moja kwa moja, kwanza kuongezeka kwa wanafunzi au vijana ambao wanajiunga na chuo hiki. Hii inaonyesha kwamba ina sifa stahiki si tu katika nchi yetu lakini pia katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Lakini pili, sisi kama wizara, katika mahafali haya, moja ya vitu ambavyo mgeni rasmi ambaye alikuwa ni waziri wetu wa Wizara ya Viwanda na Biashara Daktari Suleiman Said Jafo ameweza kuvieleza ni kuendeleza ubora wa elimu ambayo tunaitoa kwa vijana wetu. Tunasema hivyo kwa maana ya tunataka elimu ambayo inatolewa katika chuo hiki isiwe tu ya nadharia bali ni ya vitendo, ili iwawezeshe wahitimu waweze kwenda kuajiriwa lakini pia kujiajiri. Lakini pili, malengo na vision ya chuo hiki, tunataka tukifanye kiwe chuo bora zaidi cha biashara, cha elimu ya biashara kama nilivyosema katika nchi hii, lakini pia katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, lakini na kusini mwa Afrika. Kwa hiyo maana yake ni nini? Tunataka tuendelee kuboresha moja, miundombinu ya elimu kwa maana ya majengo, lakini na vitendea kazi vingine. Katika kampasi ya Dar es Salaam tunaendelea kuboresha majengo kwa ajili ya mihadhara na kumbi mbalimbali kwa ajili ya watoto wetu kuweza kujifunza vizuri, lakini pia na makazi kwa maana ya hostel. Lakini pia tunafanya hivyo katika kampasi zote, kampasi ya Mwanza, kampasi ya Mbeya, na tunaendelea kujenga na kampasi nyingine. Lengo ni kuona elimu hii inayotolewa na chuo hiki cha biashara iende katika kanda au mikoa mingi zaidi. Tutaenda kwenye kampasi kule Iringa, lakini Mtwara, Lindi, lakini na kule Zanzibar na maeneo mengine kadri ambavyo tunaendelea kutenga fedha ya kutosha ili kuendeleza miundombinu hiyo muhimu kwa ajili ya kutoa elimu iliyo bora kwa watoto wetu. Lakini mwisho tunataka tuone sasa jinsi ambavyo watoto wetu tunaowazalisha hapa kama nilivyosema, si tu kuajiriwa lakini waende wakatoe wajiajiri, lakini wakatoe na ajira nyingine. Moja ya maelekezo yetu kwa CBE ni kuona sasa ile elimu tunayotoa na tafiti zile ambazo zinafanywa na wahadhiri na madaktari, maprofesa zisikae tu kwenye makabati, kwenye mashelfu, ziende sasa zikawasaidie wajasiriamali. Tunataka tuwe na vibrant entrepreneurships katika nchi hii. Moja ya changamoto tulionao ni kwamba vijana wetu wengi hawana uthubutu katika kufanya shughuli mbalimbali za kijasiriamali. Sasa hiki chuo ndio kimekasimiwa jukumu hilo la kuwawezesha waweze kujiamini, lakini pia kuwa chachu katika ujasiriamali wa nchi hii ili tuboreshe biashara na sekta binafsi ambayo itakuwa ndio msingi wa maendeleo kwenye uchumi wa nchi hii, kwa maana uchumi wa viwanda. Maana tunaposema uchumi wa viwanda bila biashara, elimu ya biashara ndio kitu cha kwanza, ili mtu hata kama akiwa na kiwanda au akiwa na shughuli yoyote lazima awe na taaluma. Kwa hiyo nataka taaluma hii sasa itoke kwenye nadharia kwamba wanasoma tu ili wakaajiriwe, bali tunataka wakachangamshe au wakachechemue sekta ya ujasiriamali kwa maana sekta ya biashara katika nchi hii. Kwa hiyo niwapongeze sana wahitimu. Kama nilivyosema tunataka wakawe mfano wahitimu hawa katika mahafali ya 59 wakawe mfano kwa wengine, na hawa wanaokuja pia tuone nao wanaiga mfano uliotolewa. Na leo tumeona kuna vijana wanapata GPA kwa maana ufaulu wa juu kabisa ambao sijawahi ona, GPA ya 5. Maana yake ni nini? Hii inaonyesha jinsi ambavyo chuo hiki kinaweza kupika vijana wakawa werevu, weredi katika maeneo mbalimbali na kuweza kufanya vizuri katika masomo yao. Hongereni sana, tunaamini tutaendelea kufanya vizuri katika chuo cha elimu ya CBE. Nadhani umesema vyema hili neno kwa maana ya wanagenzi katika maeneo yote na hasa katika sekta ya fedha ni muhimu sana, lakini pia sekta binafsi yote. Tumekuwa tukisema hivi, sekta binafsi zisipowatumia hawa wataalamu, moja, wanashindwa na wao kunufaika na elimu ambayo inatolewa na serikali Na hasa awamu ya sita ambayo imeweka ruzuku kubwa sana chini ya rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tunataka katika vijana ambao wanahitimu hapa waweze kupata internship wakati wakiwa shuleni, lakini pia hata baada ya mafunzo kwa maana ya kuhitimu. Kwa hiyo tunaomba sekta binafsi washirikiane na Chuo cha Elimu ya Biashara CBE kuwachukua vijana hawa na kuwatumia kwa manufaa si tu ya vijana hawa, lakini kwa manufaa ya sekta binafsi na taifa zima kwa ujumla wake.
Ya kusema hayo, naomba nizungumzie mahafali haya ya leo ya 59 ya Chuo cha Elimu ya Biashara, ambapo kwenye kampasi zetu zote nne, na leo tumeanzia Dar es Salaam, tunategemea kwamba wahitimu wapatao 5306 wataenda kuhudhurishwa ili kuweza kupata kutunukiwa astashahada, stashahada, shahada pamoja na shahada ya umahiri katika kampasi zetu za Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza na Mbeya. Na leo tumeanza hapa, Mheshimiwa mgeni rasmi, lakini hapo Jumamosi wiki ijayo tutakuwepo Mwanza, na baada ya hapo tutaendelea Dodoma na Mbeya ambako tutafunga mahafali tarehe 30 Novemba. Kwa kampasi yetu ya Dar es Salaam, mbele yako Mheshimiwa mgeni rasmi, tunao jumla ya wahitimu 2665 ambao watatunukiwa stahili zao katika fani mbalimbali. Kati ya hao wanawake ni 1233, yani asilimia 46, ili hali wanaume ni 1432 sawa na asilimia 54. Mheshimiwa mgeni rasmi, kundi la kwanza ambalo leo watahudhurishwa ni wahitimu 843 wa astashahada katika fani ya uhasibu, usimamizi wa biashara, masoko, ununuzi na ugavi, vipimo na viwango na teknolojia ya habari na mawasiliano. Kundi la pili ni wahitimu 721 wa stashahada katika fani ya uhasibu, usimamizi wa biashara, masoko, ununuzi na ugavi, vipimo na viwango pamoja na TEHAMA, yani ICT. Kundi la tatu ni wahitimu 1019 katika level ya shahada, yani degree ya kwanza katika fani ya uhasibu, usimamizi wa biashara, masoko, ununuzi na ugavi, vipimo na viwango pamoja na shahada ya elimu ya biashara na ualimu. Kundi la nne ambalo watahudhurishwa leo ni wahitimu 22 wa stashahada za uzamili, yani postgraduate diploma in business administration, postgraduate diploma in finance and management pamoja na postgraduate diploma in procurement and supplies management. Kundi la tano ni wahitimu 60 ambao watatunukiwa shahada ya umahiri, yani masters degree katika fani ya teknolojia ya habari na mawasiliano, yani ICT for project management, pia teknolojia ya habari na mawasiliano, yani ICT for development, pamoja na uongozi wa biashara za kimataifa, yani masters in international business management, pamoja na uongozi wa mnyororo wa ugavi, yani masters in supply chain management. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kusema hayo
Mabibi na mabwana, serikali inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inathamini mchango wa taasisi kama CBE katika kuzalisha wataalamu mahiri ambao wanachangia kwa kiwango kikubwa katika kujenga uchumi wa viwanda. Kwa kupitia wizara yetu ya Viwanda na Biashara, tutaendelea kushirikiana na taasisi za elimu kama CBE ili kuhakikisha tunaandaa nguvu kazi yenye uwezo wa kushindana katika soko la ajira la ndani na nje ya nchi. Nimefurahishwa sana na juhudi za CBE katika kutoa elimu inayozingatia hali halisi ya soko la ajira kupitia mpango wa uanagenzi na hatimizi. Huu ni mpango muhimu sana ambao unawezesha vijana wetu kuingia kwenye soko la ajira wakiwa na uzoefu wa vitendo, jambo ambalo ni muhimu sana katika kuhakikisha wanapata nafasi za kazi kwa haraka na wanajenga uwezo wa kujitegemea. Mabibi na mabwana, mpango wa uanagenzi ni mfano wa aina ya elimu tunayohitaji kwa sasa, ambapo ajira rasmi zimepungua lakini fursa za ujasiriamali zimeongezeka. Napenda kutoa wito kwa makampuni mbalimbali na taasisi hapa nchini kushirikiana na chuo chetu cha CBE katika kuwawezesha wanafunzi kupata uzoefu wa vitendo kupitia mpango wa uanagenzi.
Serikali inaunga mkono juhudi hizi kwani zinaendana na azma yetu ya kupunguza tatizo la ajira kwa vijana wetu. Mabibi na mabwana, sekta ya viwanda na biashara ni kiini cha maendeleo ya uchumi wa nchi yoyote ile. Ili taifa liweze kufikia malengo ya uchumi wa kati na juu, ni lazima tujenge uwezo wa wataalamu wetu kwenye masuala ya biashara, kwenye masuala ya ujasiriamali, kwenye masuala ya usimamizi wa viwanda. Hapa ndipo umuhimu wa taasisi kama CBE unapoonekana, kwani inachukua jukumu la kubwa la kuwaandaa vijana wetu kukabiliana na changamoto za kiuchumi na kibiashara katika ulimwengu wa sasa wa ushindani. Mabibi na mabwana, elimu mnayoipata hapa katika chuo cha CBE ni chachu ya mageuzi tunayotarajia katika uchumi wa Tanzania. Katika dunia inayozidi kubadilika kwa kasi, wahitimu wa masomo ya biashara wanapaswa kuwa na weledi katika ujasiriamali, matumizi ya teknolojia ya kisasa na ufahamu wa masomo ya kimataifa. Bila shaka, vijana mliopita CBE mko katika nafasi nzuri ya kuleta mapinduzi haya. Kwa kuzingatia hilo, ninatoa wito kwa wahitimu wote kuchukua jukumu la kutafsiri maarifa mliyopata hapa chuoni na kuyatumia kuleta tija kwenye sekta ya biashara na viwanda.